Ama mwaka huu. Mimi nimefurahi sana kwamba leo Mungu amewezesha ile siku tulikubaliana na hawa viongozi, tumekuja hapa kwa maombi na vile vile ili tushughulikie mahitaji yenu kupitia ya SACCO ya watu wa Nakuru County. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru sana. Wacha nichukue nafasi hii. Nyinyi mnajua tulikuwa pale Kasarani na rais ambaye alinitangulia Uhuru Kenyatta, na tulikuja pale kwa maombi kwenu, mkatuombea na maombi yenu ikajibiwa na Mungu, tukapata hii serikali. Wacha nichukue nafasi hii jameni, niseme asante sana kwa maombi yenu, na kwa sababu nyinyi ni washirika wetu, vile mlisimama na sisi, na sisi tutasimama na nyinyi. Hata ile mumeniuliza mwaka ujao tuende kule Kiambu. Kwanza huko Kiambu ndio iko karibu na Nairobi, mimi nitakuja mapema. Kwa hivyo mjipange vizuri, si ndio? Si mmesikia ati mapema ndio? Mapema ndio best. Nitakuwa huko mapema. Na pia ile kazi mnataka tukuje tufanye huko, nataka wale wanasimamia watanitembelea hapa mbele, pengine mwezi ujao ama mwezi unaofuata, ndio tuanze kupanga mambo yenu ya SACCO, ndio siku ile tunafika huko mambo ya SACCO imeanza kutembea. Vile vile mliniuliza ya kwamba mnataka kunitembelea pale Statehouse, na nimesikia tena kina mama wamerudia hapa. Kuna mama kiongozi wa kina mama amesema wanataka kuja supper. Sasa hapo kwa supper ndio iko shida kidogo. Kwa sababu sasa unajua supper ni chakula ya jioni, na pale Statehouse hakuna mahali ya kulala ya watu wengi. Sasa mi naona tubadilishe ikuje lunch, ama namna gani kina mama? Naomba yule mama kiongozi, tafadhali tubadilishe tuache ikuje lunch, ndio nimalizane na nyinyi mapema, ndio niwapange vizuri. Mama ule amekubali, basi tumebadilisha. Lakini mi naona nyinyi wazee mnataka kudoea, mmesema ati oh, mama hawezi kuenda mahali bila mzee. Kwani mkutano ya kina mama nyinyi wazee mnaendanga kwa mkutano ya kina mama? Ama mlisikia ni jioni mkaona hii mambo ya jioni? Sasa nimebadilisha imekuwa lunch. Bado mko na shida, si wamama wanaweza kunitembelea bila ya wazee? Anyway, so mimi nimeshukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie ndugu zetu watu wa kanisa letu la Korino ya kwamba mimi niliwaambia pale mbeleni, mimi nataka hawa maaskofu wetu ambao wanatuombea pia tuwasaidie, tuwe na chuo ya Korino mahali wanafundishwa mapasta watakaohubiri neno la Mungu kwa njia na taratibu ya sawasawa. Na ndio sababu hiyo tulinunua ekari 6 kule Nairobi, na nimekubaliana na vile patron wetu Bwana Gathua amesema ya kwamba nyinyi na wale walikuwa mbele.